Endelea kukupasha taarifa ambazo tumekuandalia ni kwamba shirika la misitu nchini limetenga hektari 250 za kuhifadhi swara 25 aina ya bongo watakaoletwa kutoka Marekani, mji wa Florida, wiki chache zijazo. Hafla hiyo ilifanyika katika shule ya serikali ya mafunzo anuwai, kaunti ya Meru. Kulingana na mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau, aina hiyo ya swara imepungua kutoka zaidi ya 500 miaka ya 80 hadi chini ya 100 wakati huu humu nchini.
Mnaona hapa.
The journey to signing this special use license, Your Excellency, started a long time ago. It has been a journey, and I'm happy that now Kenya Forest Service has granted this 250 acres of pristine forest area. Because even when we are trying to land here, we landed, we try to see where we can land. Therefore, it's a pristine area where we believe that we're going to conserve our bongos.
Tunataka kutengeneza a sanctuary ambayo tutaweza kusaidia kuweza kulisha hawa wanyama ambao wako critically endangered species wanaitwa bongo, kisha phase 2 itakuwa ni rhino. Na Kenya Wildlife Service na the government of Kenya kweli imetoa mpango ambao ni strategy ya kuonyesha vile ambavyo tukaweza kurecover hizi endangered species.
Kupata license ndio tuanze mradi kama huu Meru County si kawaida. It has taken the hand of God and also people that love their country and love development.